Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naam, ndugu yangu, nitegee sikio vizuri. Nitegee sikio vizuri sana. Ni tangazo maalum ambalo nalitangaza. Tutafanya katika dua yetu Alhamisi mambo yafuatayo, na dua ya Jumapili mambo yafuatayo, na dua ya mwisho wa mwezi ambazo ni za usiku mambo yafuatayo. Mambo gani? Sikiliza. Ikifika siku ya Alhamisi ambayo ni siku yetu ya dua, tunafanya dua ile siku ile. Kabla tujaanza dua, ikiwa kwako ni mchana, asubuhi, usiku, lakini ile siku ambayo tunafanya dua, basi chukua pesa mbili za noti. Pesa mbili za noti. Katika pesa zile za noti utachukua na mashafu, utafunua surati Yasin. Suratu Yasin. Sawa? Utafunua suratu Yasin. Ukishafunua suratu Yasin ile, utachukua pesa yako ya noti ya kwanza ile, utaweka nia. Utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nakuomba hiyo pesa ya noti iwe ya kiasi chochote, lakini iwe pesa ya noti. Sawa, iwe ya kiasi chochote kile ambacho utakachokuwa unakimudu. Sawa? Utaweka nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nakuomba kwa utukufu wa surati Yasini hii, naweka pesa yangu hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie kadha wa kadha. Kama riziki yako zimefungika, mwambie Mwenyezi Mungu nijalie, nikunjulie riziki kwa baraka ya surati Yasini hii, na kwa baraka ya pesa hii, na baraka ya dua hii ambayo tunakwenda kuifanya. Mwenyezi Mungu nifungulie milango ya kheri. Na yule ambaye pia hajapata nusra, mwanamke au mwanamume, bado hajaingia katika ndoa, kila hivyo kila ndoa zinakuwa yani utata utata mwingi, ndoa hazisimami, na mwambie Mwenyezi Mungu kwa baraka ya surati Yasini na kuomba, na baraka ya dua hii, na baraka hiki ninachokiweka, nifungulie milango ya nusra, nipate nusra. Sawa? Mgonjwa, maradhi yamekuwa yanakuandama, ukiumwa kidogo upona kidogo, unaumwa sana, unaumwa sana, unapona kidogo. Au mtu ana maradhi ya muda mrefu sana, mwambie Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya surati Yasini hii na baraka hiki ninachokiweka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niponeshe maradhi yangu. Chochote kile katika shida ambayo ulikuwa nayo, basi mwambie Allah pale wakati unaweka. Utaweka kwanza katika surati Yasin, alafu pia utafunua Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a pale utaweka tena ile nyingine. Pia hivyo utaweka nia, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka na utukufu wa sura hii, na kwa baraka utukufu wa maneno yako haya, na utukufu wa hiki ninachokiweka, na utukufu wa dua tunaenda kuifanya, Mola wangu, basi nikunjulie, nijalie kadha wa kadha wa kadha. Shida yako yote pale utaisema ndugu yangu, utaweka pale noti aina yoyote utaweka. Lakini pia katika uwekaji huu kwa mwanamke ambaye hayuko tahara, nafikiri nikishasema hivyo na kueleweka. Mwanamke akiwa hayuko tahara haruhusiwi kushika mashafu. Haruhusiwi kushika mashafu. Kwa hivyo yeye sasa atamwambia ndugu yake, jamaa yake aweke. Sawa? Aweke, yeye ataweka tu nia zake. Bana niwekee, ndugu yake atachukua mashafu atamwekea. Na pia kwa yule mtu ambaye labda yuko mbali, nitatoa maelezo namna gani ya kuweza kufanya hapo mwishoni. Sasa baada ya hapo, baada ya kuwa ushaweka, itafanyika dua pale, dua yetu ya Alhamisi ile. Ishafanyika dua yetu ya Alhamisi. Kama mtu yuko tahara basi ni vizuri, kama mashafu yake ameweka hivi ndani sadaka yake, basi atakuwa ameushika ule mashafu. Au kama atakuwa na kazi basi ule mshafu anaweka tu pembeni, haina neno. Si lazima sana kuushika mwanzo mpaka mwisho, si lazima. Bali kama unaona tu uko free, basi unaushika tu ule mshafu hivyo, lakini huo umeufunga zile sadaka za ile pesa yako unakuwa umeiweka ndani. Sawa? Haya, tukimaliza dua, ile pesa unaenda kuifanya nini? Ile pesa nenda katoe sadaka sehemu yoyote ambao unayojua wewe, aidha katika msikiti ambao labda kuna msikiti unajengwa, unahitajia labda simenti, unahitajia nondo, tofali au nini, katika ile pesa sawa, nenda katoe sadaka. Kama kuna mayatima nenda kawape, kama kuna watoto wasiojiweza nenda kawape, au jirani yako unaona jirani yangu huyu hali yake kidogo, basi wewe mpe siku hiyo. Tumeona vizuri? Yani mpe mtu yote ambaye hajiwezi. Sawa?
Jirani yako, jamaa yako, nani, yani yoyote yule nenda kampe. Au katika ujenzi, kama kuna ujenzi wa msikiti, ujenzi wa madrasa, ujenzi, kuna sehemu kuna ujenzi wa kisima nini, basi nenda katoe sadaka ile pesa. Tumeona vizuri? Na unatoa sadaka, unaweka tena nia kama kawaida. Mwenyezi Mungu nakuomba hiki na nilichowekea nia, Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, nakitolea sadaka nijalie kadha wa kadha. Hiyo ni siri kubwa ndugu yangu nakupa, na ambayo ndani yake ina manufaa makubwa sana biidhnillahil karim. Hapo siku ya Alhamisi baada ya kuwa tumefanya hivyo, utakwenda nani. Kwa hiyo kiasi ambacho utakachokiweka ni kiasi ambacho wewe utakuwa unakimudu. Tumeelewana vizuri eh? Kiasi ambacho wewe utakachukua una kimudu inshallah, ambacho ukitoa utabakiwa na pesa nyingine nyumbani kwa ajili ya kutumia nyumbani. Alafu baada ya hapo, si tuna dua yetu ya Jumapili ambayo inakuwa live YouTube kupitia chaneli yetu ya Daru TV, ambayo dua hii inafanyika saa 10 baada ya swala la asri, saa 10:35 kwa saa yetu ya Tanzania. Utafanya hivyo hivyo. Katika dua hile utafunua Suratu Yasin, utaweka pesa yako, na pia utakuja utafunua Suratul Waqia, utaweka pesa yako ya noti. Baada ya hapo tukimaliza dua, nenda katoe sadaka. Nenda katoe sadaka sehemu yoyote ambayo wewe unaona hapa kweli kuna shida na nini, katoe sadaka. Nenda katoe. Kama huna watu, basi mpe mtu ambaye unayemwamini, bana nakupa hiki, nenda kanitolee sehemu fulani ambako wewe unaona labda kuna ukarabati wa msikiti au ujenzi wa msikiti, wa madarisi, vitu vyovyote, mayatima na nini, nenda kanitolee. Sawa? Alafu baada ya hapo ndugu yangu, tutakuja tena katika dua zetu za mwisho wa mwezi, zile siku 6 ambazo dua ambazo zinakuwa zinafanyika usiku saa 9 usiku kwa saa ya Tanzania, ambazo dua hizo biidhnillahil karim zitaanza kwa mwezi huu wa 8, zitaanza tarehe 29. Tutaanza tarehe 29, tarehe 30, 31, hapo tumemaliza mwezi wa 8. Tutakuja tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa 9. Siku 6 hizo. Siku ile ya kwanza kabisa anza kuweka. Utaweka ile pesa zako zile katika Surati Yasin na Suratul Waqia ndani ya siku zote 6 zitakaa pale. Tukimaliza siku ya kwanza unafunika msahafu wako kama kawaida, ukishaweka na nia zako kila kitu unauweka pale. Tukija tena siku ya pili hivyo hivyo. Usiache kutia nia, utatia nia kama kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba Mwenyezi Mungu baada ya dua hii, Mwenyezi Mungu nipange kwenda kutoa sadaka. Na kuomba ya Rabbi, sadaka yangu hii ijalie Mwenyezi Mungu izalishe. Mwenyezi Mungu nifungulie milango ya baraka. Mwenyezi Mungu mimi iwe mimi wengine ya Rabbi tabaraka wa Taala, wewe Mwenyezi Mungu umewapa, Mwenyezi Mungu na mimi nijalie ya Rabbi. Na sina lakini hichi nilichokuwa nacho na kwenda kukitoa kwa ajili yako. Sina ya Rabbi, lakini naenda kukitoa kwa ajili yako ya Rabbi. Na wewe umesema tukikuomba unatupa, tukikushukuru unatuzidishia. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa hichi kidogo ulichonipa, basi nizidishie mara 2 ya hapa, mara 3 ya hapa, mara 4 ya hapa, na zaidi na zaidi. Muombe Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni tashwishi kumtaka Allah tabaraka wa taala kufungulia, na insha Allah biidhnillahi karim, na imani kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kila mmoja ataona maajabu ya hili jambo. Kwa hivyo basi, ndani ya siku zote 6 zile dua za usiku utaweka pale. Tukimaliza utakwenda kutoa sadaka. Nenda kawape wajane, nenda kawape mayatima, nenda kawape watu wasiojiweza, nenda kampe jirani yako ambaye unaona huyu jirani yangu hali yake sawa, japokuwa tunafanana, lakini mwenzangu yeye kidogo hali ya chini sana, shika hii basi kanunue hata mchele na nini hivyo. Alafu insha Allahu taala utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala namna atakavyokufanyia, si kwa uwezo wangu bali kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala dhul jalali wal ikram. Insha Allahu taala tulizingatie hilo. Basi kuanzia siku Alhamisi, dua yetu Alhamisi, basi kila mmoja awe amefanya hivyo. Nimetoa tangazo hili mapema ili mradi kila mmoja isiwe surprise kwake. Kwa hivyo tujiandae na tutambue hilo inshallah siku ya Alhamisi, na hafu baada hapo siku ya Jumapili, na baada hapo siku zile 6. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika haya na atufungue. Tunafanya haya kwa ajili yake, tunambembeleza kwa kupitia yeye Allah na fadhila zake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baraka zake. Basi Mwenyezi Mungu atujalie. Wa ila huna, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.